Wengine si wanaume, magumegume, wengine si wanawake, vikwekwekwe, wengine si wanaume, magumegume. Leo yani huyu mme wangu yani akirudi, yani huyu mme wangu yani yuanzaje kulala nje huyu? Alianza lini hizi tabia eh? Alianza lini? Yani najuta kwa nini niliolewa mimi, yani najuta kabisa. Sasa hapa natunda hizi mboga hata sijui hata nitakula na nini. Mungu wangu, si uniondolee tu hino shida jameni. Ni mme gani huyu mwenye nilipata mimi? Nisaidie wanaume hawa mimi.
Ah, mke wangu, nakuona unatunda mboga, unaongea mwenyewe vipi?
Habari yako?
Nzuri.
Unatoka wapi wewe?
Ah, mi nimetoka mishemishe zangu.
Mishemishe gani ambazo walala nje?
Ah, imetokea tu, imetokea. Wajua shughuli ilikuwa nyingi, ilikuwa shughuli ni nyingi, shughuli ilikuwa ni nyingi mke wangu.
Imetokea kivipi yani? Hebu nataka unieleze vizuri.
Sasa nikaona hata nilikuwa nikupigie simu lakini ikawa pia hakuna umeme kule, hakuna moto.
Kwa hiyo lale nje, si ndio?
Si ni siku moja tu.
Siku moja ya nini wewe? Ulianza lini kulala nje?
Unajua, nielewe. Unajua kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea na hujui.
Vitu gani hivyo?
Sasa vinaweza kutokea anytime.
Vitu gani ambavyo mimi mke wako sijui?
Ilikuwa ni ngumu kukuelezea manake nilikuwa niko sehemu ambayo hata no, vile tutaongea hata ilikuwa sijui nitafanyaje, manake ni sehemu ambayo simu ilikuwa imezima, unaona. Sasa ni unielewe tu,
Wewe umeshaanza umalaya wewe.
hamna, siwezi mimi, siwezi mke wangu.
Wewe umeshaanza umalaya. Umelala kwa mchepuko, si ndio?
Sasa hayo ni mawazo ya ah, ah.
Nataka uongee vitu. Umelala kwa mchepuko, niambie.
Hai. Sasa mimi nimekuambia ule ukweli wangu kabisa,
Wewe wanichezea siku hizi.
sikuchezei mimi.
Nakwambia na hizi mboga moto hata situndi. Wanichezea, si ndio?
Sasa mimi
Ah ah, niambie wanichezea. Yaani wanifikiria mimi kama mtoto sana, si ndio?
ni sawa mi sasa
Mbona ulale nje? Mbona ulale nje?
nakwambia ni tukio limetokea na ndio hivyo.
Sasa wewe naona umeshaanza kunivuruga. Kama umenizoea sana wewe. Wacha sasa nikuonyeshe. Toa pesa ya unga haraka. Toa pesa ya unga.
Pesa ya unga nitatoa.
Ah, toa.
Hai
Harakisha basi. Anu niache hapa tu mimi nateseka na njaa alafu.
hai.
Ah, Mungu nini hiki? Wewe mwanamume amenizoea sana. Wewe mwanamume vipi wewe?
Ai.
Vipi? Eh? Unasema unapenda kunizoea wewe.
Samahani, samahani, please, samahani.
Kama nini? Kama nini? Vipi wewe?
Basi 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 basi.
Vipi wewe mwanamume vipi wewe? Mbona wanisaliti wewe? Wanisaliti eh? Wanisaliti wewe?
Sasa wataka nini wewe?
Wewe vipi wewe mwanamume lakini wewe?
Yaani bro, unanisifu na mke wako ni mzuri.
Eh? Mimi sipendi mtu wa hivyo.
Sasa mbona unanicheka bro? Ah, sasa umekuja kufuata nini huku?
Kumbe teke.
Eh?
Haya, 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 kondomu zimfuata nini kwenye mifuko?
Huku umekuja kufuata nini? Sasa hii si lakini si, sasa unaingilia mambo yangu, haya mambo yangu bana.
Wewe tunafanya vitu vya kisiri. Wewe bwana atakuambia una maana.
Ah,
Hata afadhali niende kwangu kama petiwe na mke wangu. Kumbe
Wewe nenda kwako huko nkuja kuchunguza mambo ya watu.
sasa unaona mke wangu sasa.
anatoa makondomu.
Na wewe na hizo tabia zako uziache, nitakuaibisha mimi.
Mimi nimeona bahati mbaya hata mimi mwenyewe sijui ni ya nani. Hata yenyewe ni ya zamani.
Bahati mbaya vipi? Inkujaje kwenye mfuko wako? Inkujaje kwenye mfuko wako?
Yenyewe ni ya zamani. Samahani, samahani.
Inkujaje? Wewe mwanamume wewe. Yaani sijui nikuue, sijui nifanye nini mimi. Ah! Wewe. Na ulete chakula na mboga ndio upike. Mimi sitapikia mwanamume kama wewe. Umalaya tu. Leta.
Wa, hii mambo leo ilikuwa hadharani. Sijui watu wataniambiaje. Bila shaka Ali atawaambia watu kwamba mke wangu ananitesa. Sasa sijui nitaanzia wapi. Ni aibu hii, au mwanamume kuburuzwa mbele za watu, lakini sijui tatizo ni wapi, liko wapi haswa. Huyu mwanamke mbona anakaa hivi? Haya maisha ni magumu, itabidi tena niende kwa Ali kama atanishauri kitu, manake tayari amejua siri zangu.
Vipi wewe wafikiria nini?
Wewe niache tu.
Nikuache kivipi? Naambia wafikiria nini? Ama wafikiria mchepuko wako?
He.
Ama wapanga venye utarudi, si ndio?
Unajua wewe unitakii mimi amani kabisa. Mwenyewe nimetuliza roho yangu, nimetuliza roho yangu.
Wewe ndio nitakii mimi amani. Wewe watakoniletee magonjwa mimi, watakoniletee magonjwa.
Sasa mwenyewe nilikuwa nimekaa peke yangu hapa nawaza,
Na unaongea peke yako kama mwendazimu,
wewe niache tu. Mimi hii akili yangu umenivuruga mwanzo. Mwanzo nataka tu uniache niwe na amani mahali nimekaa.
na nitazidi kukuvuruga kama utabadilika. Kweli mume wangu, yaani nakwambia, usipobadilika utaniona mbaya tu. Umekosa nini kwangu mpaka uenda kwa mchepuko wewe?
Acha tu.
Na nikikwambia wana madharau wanyenyuka waenda, si ndio? Sawa, endelea na hizo madharau zako, utaona mwisho wake wewe.
Hii makuti yangu imeisha. Hii nyumba na mke mwenyewe ukimweleza tu kuhusu haya makuti hata kuja juu hata waka, sijui tamwanzia wapi. Sasa kama hapa, lakini itanibidi tu nimwambie ukweli. Kwa sababu mimi ndo ni mwanaume hapa, yeye ni mwanamke na atabaki kuwa mwanamke, hawezi nipanda kichwani. Kwanza mimi kwanza akija leo nitajikaza kama ngumi ngumi, mbwaya mbwaya. Mimi Ali daddy siwezi panda kichwani kama yule rafiki. Mimi nifanye kama yule rafiki yangu yule vile nilivyofanya na mke wake.
Mume wangu, mume wangu,
Mke wangu huyo.
mbona wafanya nini huku nyuma?
Mke wangu hapa mahali naona pameanza kuharibika, alikuwa anaangalia tuparekebisha hapa mahali.
Sasa warekebisha nyumba, yaani usahau majukumu yako, warekebisha makuti kule ndani, vyombo vichafu, kila kitu nkichafu kule ndani. Wewe unaniambia hujarekebisha makuti, mbona hivyo? Lakini mume wangu,
Sasa mke wangu kwambia tununue makuti tumalize hapa mahali, wewe kila siku maneno tu, hata ufikirii hii nyumba. Sasa ni wakati wa mvua.
wakati wa mvua si jukumu lako, lakini hili si jukumu lako mume wangu hili.
Sasa mimi niko na pesa mimi.
Kwa hivyo kama huna pesa,
Mke wangu nawe sasa upenda nini kuniingilia ingilia kweli yani. Yaani hakuna siku hata moja nitakuwa na raha hapa ndani.
wewe unaonekana tumezoeana, umenizoea pale ndani hujafanya kazi yoyote, ati wajashikashika makuti wasema kwamba nyumba ina nini. Yaani wewe umenizoea, si ndio?
Sasa mke wangu nawe.
Umenizoea wewe, umenizoea. Utaishi hivi wewe. Umenizoea nakuuliza.
Sasa mke wangu mambo ya aibu hapa nje. Sasa hapa ni aibu sasa.
Umenizoea.
Sasa mke wangu hii ni aibu sasa.
Sasa angalia.
Sasa mke wangu.
Modeli umenichokesha. Wanichokesha.
Basi twende ndani.
Twende ndani nini? Kaa chini.
Mke wangu nao niingilie.
Kaa chini pale.
Sasa
Kaa chini, umenizoea. Kaa chini hapo. Kaa chini.
Aya sawa nimekaa.
Yaani unajua kushika makuti tu. Pale nguo hazijafuliwa, mimi na nguo chafu. Wananiambia nini? We, umenizoea.
Sasa nifanye kazi ngapi mke wangu?
Sitaki hata kujua ufanye kazi ngapi nini? Sitaki hata kujua, umenizoea wewe. Angalia vile ulivyo mwenyewe.
Basi nisamee.
Hebu mimi umenizoea wewe mwanaume wewe. Inuka, inuka. Mbona sikuelewi wewe? Mbona sikuelewi?
Basi nisamee mke wangu nawe.
Msamaha kila siku msamaha, ukitaka msamaha nenda huko kwa nani, kwa Mungu huko.
Wewe leta mambo ya aibu.
Hebu mie.
Mwanamke.
Alafu sikiza, wataka kupimana mimi nguvu, wapimana mimi nguvu.
Basi mke wangu basi.
Hebu twende kule kanivulie. Angalia huyu naye. Wataka nini wewe naye?
Wewe nao wacheka nini wewe?
Utumwa. Utumwa. Wataka nini?
Basi.
Wataka nini? Ni kipi kinachokuchekesha?
Si wewe yote. Basi.
Ama ndio nyinyi mnaokuja kuharibu nyumba za watu?
Mimi nakuta wewe uko fresh nakuja unamoja kumbe hakuna lolote.
Ondoka, nenda huko. Nenda zako huko. Mwanaume umbea umbea tu.
Nenda bwana, nenda bwana.
Wewe na wewe hebu wajua kuongea sana wewe.
Wewe umeyaleta wewe sasa una ule bwege amekuja.
Hebu nenda kwa hebu nenda bwege gani? Nenda zako huko.
Basi nenda mwambie aondoke.
Nenda zako kuzi wana, nenda zako shika nini?
Muondoe bwana huyo.
Wagonganishi wakubwa wewe.
Ambia mke wangu.
Salama, ondoka.
Nimetoka kwa Ali. Nimetoka kwa Ali.
Unatoka kwa Ali.
Yangu hapa nikaona nije kwa Ali kiasi niangalie mazingira, lakini hata sikumkuta.
Yaani sehemu zote hizo ulikuwa kwa Ali wewe?
Nilikuwa nimeenda.
Ulikuwa kwa Ali ama ulikuwa kwa huyo mchepuko wako?
Sasa mchepuko uko wapi mke wangu?
Mchepuko uko hapo wakati ulikuja ukanionyesha kabisa kondom ndani hapa, alafu ananiambia mchepuko uko wapi?
Sasa ile sikujua aliweka ni nani, mwanzo sijui ni ya nani hasa.
Alafu wewe wapenda kunificha, mbona sasa usiniambie ukweli mimi ni mke wako?
Sasa ukweli wangu ni huo.
Kwa hiyo nani mwaliweka kondom kwenye mfuko wako wewe ni nani?
Ukweli wangu mimi sijui, kwa sababu kule ulikuwa shughuli ni nyingi. Inaweza kuwa mtu alikuwa anaweka kwake mfukoni akaweka kwangu, mimi sielewi. Utajuaje? Na watu walikuwa ni wanaume watupu pale.
Yaani wanaume watupu gani? Ile kondom ilikuwa yako, ilikuwa imetoka kwa mchepuko wako?
Si tunachenji nguo tunaweka sasa, tunaweka sehemu moja, pengine mtu alichanganyikiwa akaweka kwangu, utajuaje basi?
Niambie tu.
We niamini mimi, mimi ndio mume wako, niamini, nikwambia kitu niamini, lakini wewe huniamini.
Siwezi kukuamini, yaani sikuamini kwa lolote lile, hata ufanye nini, sikuamini.
Ah,
Nakwambia umebadilika, yaani venye utaenda sivyo venye utarudi. Yaani we uko ukienda wakaa masaa sijui masaa mangapi, alafu ndo rudi nyumbani.
sasa ngoja nikwambie kitu.
Umesahau kama huku ulioa, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa ni siku gani mimi nitakaa niwe na amani? Mimi nataka siku ambayo nitakuwa na amani hata mimi. Ni siku gani?
Na mimi ni siku gani yenye nitaweza kuwa na amani? Nataka wewe ubadilike
Maanake unaniburuza tu, nikija unaniburuza, yaani hakuna amani.
pia. Wewe unipi raha, ndo maana unipi raha, yaani unaonyeshi raha, yaani kila siku shida juu ya shida, shida juu ya shida.
Nitakupa raha vipi wakati wewe unaniburuza buruza tu, sikuelewi, unaniburuza tu, kila kitu ni kibaya kwangu.
Na wewe sitakuburuza vipi wakati waniletea mpaka vizaga hapa ndani wewe?
Haya maisha haya. Ah,
Wewe mambo yako ni hayo, kile nikikwambia mpaka usimame uondoke.
sawa. Hivyo lakini sasa mimi nitakacho ni amani. Nasikia? Kila siku ukiwa na amani, ukinifanyisha amani basi.
Na wewe na mimi pia nataka amani, si kila siku tu anaonyesha visanga. Yaani mimi silali mimi, yaani naumia kabisa kwa
Sasa nikupata amani
muone, nitakuburuza mpaka usikie, maana wewe mwenyewe ukomi kabisa mwanamume. Umemburuza.
Ah,
Wewe mume bwege.
wewe ndio mume bwege sasa.
Nani?
Mimi basi nilikuwa nafikiria wewe, nimekuja kwako nipate ushauri, kumbe wewe ndo mwanaume, yani wewe ni gume bwege lenyewe, gume bwege.
Yaani yale yako nimeyaona pale, alafu sema haya yangu. Bwana tu anitatiza. Yaani
Sasa nataka nikuulize swali. Pale mimi ukinicheka ulikuwa unanicheka kwa sababu gani?
si yule mwanamke yule anakufanya poyoyo.
Ehe.
Anakupaka na kutandika.
Na kumbe kitu kile kile umenicheka nacho ndio wewe unafanywa. Unaona?
Sawa ndugu yangu.
Sasa hiyo hali yako hiyo, wewe umezidiwa, wewe umezidiwa, hata heri mimi.
Una heri gani wewe mpaka umeani pale unatandikwa kama mtoto mdogo?
Wewe mpaka nakuona unachapwa kabisa, umelazwa chini, unapigwa, mtoto wa kiume.
Mimi nilikuwa nafikiri basi ni mwanafunzi pengine ankosea, ameulizwa swali akakosa ndo anachapwa, kumbe ni baba lizima.
Hai.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu, kama mimi ningemwacha yule mwanamke. Sasa ndugu yangu, hebu tuache hayo.
Ni sawa.
Najua wewe ulifanywa bwege na mimi nimefanywa bwege, sikatai. Naona, lakini yangu ina afadhali.
Lakini wewe ni bwege zaidi.
Hutaki kukubali. Sasa tufanye hivi.
Eh.
Unaona? Hawa wanawake wanatuchezea. Hawa wanawake wanatuchezea akili.
Ndio.
Dawa ya mwanamke ni mwanamke. Wasitufanye mapoyoyo. Wasitupande kichwani. Ama wasemaje ndugu yangu?
Ndio, dawa ya mwanamke ni mwanamke. Kule kwangu kuna waka moto. Unasikia?
Au ishi.
Maanake umesema kwamba dawa ya mwanamke ni mwanamke. Kwangu moto unawaka. Nasikia? Je, naweza sema nitafute. Naweza pata moto zaidi unawaka mara 3 ama mara 10 zaidi. Naweza pata mtu mbaya zaidi. Hapo nafikiri vipi?
Wapi ndugu yangu? Kuna wanawake mpaka sasa yani wanatamani tu, yani aitwe tuambie wewe unataka niishi na wewe. Wako tafuta ambaye amezalishwa hata kama ni katoto kamoja, hasumbui yule. Ukimwambia tu tuende tayari hivi na hivi ashakubali ndugu yangu.
Tatizo watu wale si vitu vyangu mimi.
Vitu vyangu ni vile bwana, mtoto kama wa Kihindi kama wa Kisomali.
Vile vya kuchapa. Wewe ndugu yangu, hebu niambie.
Sasa nishauri, hebu nifanyeje? Maanake mimi vitu vyangu ni vile vile. Mimi nataka spring chicken.
Sawa. Sasa kama ni spring chicken ziko hizo, zipo pia, weza pata spring chicken eh? Ukimwona spring chicken, lakini baba, ziwa ni saa 6. Na usifikiri ni saa 6 kwa sababu gani? Limesimamishwa na sidiria. Nipeleke ndani ya nyumba, hakuna cha spring. Unaita nini mwenyewe?
Spring chicken.
Spring chicken hakuna tena.
Sasa unanishauri nini?
Wewe cha kushauri wewe tu, yule ambaye utakayempata wewe ndiye mke ambaye itakuwa dawa ya yule mke mwenzake. Mimi nimeamua hivyo.
Hata hivi nakuona kama maneno yako yana ukweli fulani hivi, kwa sababu tatizo langu mimi, mwanamke wangu ule ananijia juu kama kifuvu.
Wa?
Mimi sina amani mchana, sina amani jioni, usiku ndio kabisa. Ukimshika mwanzo anasongea ukutani mwenzako. Tatizo liko hapo.
Oh, sasa baba, nimefikiria kitu kingine cha muhimu sana, kile cha muhimu kabisa. Hawa wanawake tuende kwa mganga tukawaroge, tuwaroge kwanza, tuweke chini. Wakati tumepata ile michepuko, tukiileta hawana sei, hawatakuwa na nguvu tena tu oh, nini nini eh?
Kile kifuvu kinaniweka moto kinaweza kikanyamaza kile, maana ni moto unawaka ule, ujue ule ni moto fire.
Eh? Nikikataa nitajua kweli huyu mganga hajataka.
Kama hali ile ulinikuta, unaonaje?
Ile hali ni kali kweli, lakini kwa mganga patakushindikana kitu.
Alafu amani yangu kidogo ni tofauti, pengine tu nijaribu kama naweza faulu kiupande huo, lakini
Wewe ndugu yangu, wewe jaribu, tutafute michepuko, hiyo ndio njia rahisi. Wasitufanye mapoyoyo hawa wanawake, wasitupande kichwani eh? Wanajiona kama kina nani hawa, ama vile wana vijipesa pesa kidogo kidogo ndio watufanyie hivyo sisi eh?
sasa basi tumeongea vizuri, mambo ni hayo, lakini mimi mwenzako nimesikia pia kuna kazi huko, nataka nikaiangalie. Ama ulikuwa unaenda huko huko?
Mimi ndo nimeshafika kule, naambiwa oh, watu umechelewa, watu wamechukuliwa, si ndio maana naona narudi saa hii tayari, mpaka nakutana na wewe hapa, naambiwa nimechelewa, na yote ni yule mke wangu yule.
Mimi nami nilikuwa naenda huko huko. Sasa basi sijui tutaenda wapi sasa.
Hakuna cha kwenda, turudi nyumbani. Sasa utaenda wapi? Nenda ukapigwe makofi tena.
Mimi nitajizuia mambo ya makofi, nimechoka. Huu mwili wangu naogopa kwa sababu mimi sipendi shida.
Umekuwa kama wa mdoli.
Wa mdoli huu.